Nabi kuwafanyia umafia Waarabu kupangua kikosi cha Yanga dhidi ya USM Alger. Bwana, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amepania kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger baada ya kuwatuma mapema maafisa wawili wa timu hiyo kwenda kuweka mipango sawa kabla ya mchezo wa pili wa marudiano ya michuano hiyo unaotarajiwa kupigwa Juni 3 mwaka huu. Nabi amefikia uamuzi huo kwa kuwatuma maafisa hao ambao tayari wapo Algeria wakiweka mambo safi kabla ya mchezo huo wa marudiano. Mchezo wa kwanza Yanga walifungwa mabao 2-1 pale dimba la Mkapa Dar es Salaam, na sasa wanahitaji ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini ili wabebe kombe hilo. Mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kesho Jumamosi saa 4 kamili usiku kwenye uwanja wa Omar Ahmad uliopo nchini humo. Yanga wataondoka na ndege ya Air Tanzania iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na watakapokuwepo safarini ni viongozi, wachezaji na mashabiki. Gazeti la Champion Jumatano linafahamu tayari mratibu wa timu hiyo Hafez Saleh ameshawasili Algeria akiwa sambamba na mtaalamu wa kuchambua video wa timu hiyo Mtunisia Halil Ben Yusuf kwa lengo la kuweka mipango mingine sawa kabla ya kikosi chao cha timu hiyo kutua kesho Alhamis tayari kwa mchezo huo. Kocha ametanguliza watu wawili ambao ni mratibu wa mchambuzi na video kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu timu inatarajiwa kufika siku ya Alhamisi na waliotangulia ni kwa ajili ya kuweka mipango sawa kuhakikisha lengo la kutoa ubingwa linafanikiwa, alisema mtoa taarifa huyo. Kwa upande wa Nabi alisema kuwa amelazimika kutanguliza baadhi ya watu wake muhimu kwa kuwa anataka kuona wanafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo huo ambao una umuhimu mkubwa kwao baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Na nukuu, nadhani suala kubwa kwetu kwa sasa tunaendelea na maandalizi kwa sababu kila mmoja anatambua kujua tumekosea wapi, hivyo tunahitaji kurekebisha kabla ya kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kuhusu kutanguliza baadhi ya maofisa kwetu, hili ni jambo la lazima kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini ukiangalia muda wa maandalizi ulivyo ndio utaona tumetanguliza kwa lengo la kumaliza kuweka sawa majukumu yao mapema kabla ya timu haijafika kwa malengo, kwa maana ya matumaini yetu yapo kwenye kushinda ubingwa. Unaambiwa kocha Nasreddine Nabi amepata dawa ya Waarabu. Aidha, Nabi amesema ataingia uwanjani kurudiana na wapinzani wake kwa mbinu na kikosi tofauti kitachompa ushindi kurejea katika kombe la shirikisho. Aliongeza kuwa katika mchezo huo wataingia kwa mbinu tofauti za wao wapinzani zitakazowapa matokeo mazuri, hivyo ni lazima kuwepo kwa baadhi ya maingizo ya wachezaji wengine wapya kikosini chake kitakachoweza kucheza katika mchezo huo. Na mnukuu kocha Nabi, tumepata muda wa kuangalia mbinu zao ambazo walizitumia wakiwa nyumbani kwa kutumia video za mechi zao walizocheza, kwani malengo ni kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo muhimu kwetu kushinda, alisema Nabi, huku akiwataka mashabiki kuendelea kuwaunga mkono. Katika hali nyingine, mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona kikosi chao kikiwa na wachezaji kama Bernard Morrison, Mudathir Yahya na Sure Boy na Yannick Bangala wakianza badala ya Tuisila Kisinda na Stephane Aziz Ki ambao katika mchezo uliopita hawakufanya vyema. Wanahitaji kumuona Bernard Morrison akianza ndani huku Stephane Aziz Ki akianzia benchi na Tuisila Kisinda, huku nafasi zao zikichukuliwa na Bernard Morrison pamoja na Salum Abubakar Sure Boy, kwa maana Sure Boy acheza na Bangala namba 6 na namba 8, huku namba 10 akicheza Mudathir Yahya, ambapo namba 11 akicheza Bernard Morrison, huku namba 7 akicheza Jesus Moloko na namba 9 akicheza Fiston Kalala Mayele, huku Musonda akitakiwa kuanzia benchi.